Hii ni siku ya rika la Kilowio na nashukuru tuna wageni viongozi wetu ngazi ya mkoa na taifa. Tumewaalika hapa kwa hii siku ya leo ili washuhudie taratibu zetu za mila na desturi za kukabidhi madaraka, lakini hususan mila na desturi za Wameru. Huu ni uwanja wa Wameru. Huu ndio uwanja wa Wameru, na mara nyingi Wameru wanakaa hapa wanatoa maazimio mbalimbali ya kuendeleza jamii. Kwa hiyo uwanja huu pia, lakini kihistoria ni uwanja ambao pia ulitumika miaka mingi, na chifu wa mwisho kabisa alikaa kwenye uwanja huu ni Chief Silvanus Kaaya, na ndio maana tumejaribu kuenzi hilo jengo mnaloliona, tukafanya ukarabati na tutazidi kuboresha mahali hapa ili kuweka historia nzuri endelevu ya Wameru. Bwana Yesu asifiwe. Rika linalopokea madaraka wajaribu kushirikiana na rika la Kilowio ili waweze kunyonyea au kupata mazuri yaliyo kwenye hilo rika waweze kuyaendeleza.
Leo ni kuzindua kustaafu, sio kwamba tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa chachu kubwa kuweka maadili kwa vijana wote Meru, na mpaka sasa tupo. Tunaomba tuungwe mkono kwa hayo ili yasiishe hapa, hasa kwenye familia zetu. Tumepata makwazo katika majukumu haya. Moja, kukamatwa na kuwekwa polisi mara kwa mara na hata mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Waizi tunawashika, tunapeleka, mtu anawekwa, lakini inaenda kugeuka, mtu anageukwa. Sitakuja kuwastaafisha kwenye kijiji chako bila kuona kitu ulichokifanya ambacho kinahusiana na serikali. Kwa hiyo niombe vijiji vingine mlioko hapa Washili ukafanya hivyo haraka sana. Mambo ya kula ng'ombe tu na kuua ng'ombe na kuvaa vizuri, lakini kesho asubuhi mtu anaugua hana mahali pa kupeleka hospitali, watoto wanaisha na makorongo, halafu na shule hamna. Hii ni hatari. Kwa hiyo huko vijijini, yani kila kijiji kinatakiwa chenye mshindi wote wakafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yewe Masawe. Nimefurahishwa sana niliposikia mlivyoshiriki kwenye ujenzi wa madarasa, mlivyoshiriki kwenye ujenzi wa zahanati, mlivyoshiriki kwenye ujenzi wa kila kitu. Asanteni sana kwa mila hiyo nzuri ambayo mmeiendeleza. Asanteni sana rika la Kilowio. Na sasa tusitakuwa tu kwenye sherehe. Wakati mwingine kama una kamati hapa kwenye mringaringa na mnahitaji mchango kwa ajili ya kuendesha shughuli za mila na maendeleo ya mila, niiteni na mimi ni sehemu ya mila sasa mringaringa. Lakini ya pili, afe kipa, afe beki, nimekuja kusema hivi, ile zahanati ambayo rika yangu inajenga na mimi naenda kupambana kwenye wizara. Na kwani mimi niko wapi? Si niko wizarani? Kwani nini? Kwani nini? Yanaenda kupambana alafu nakuletea milioni 50 na tunajenga. Haki ya Mungu alai. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Niwekeni gunia hapo nipandishe mori. Niwekeni gunia hapo. Haki ya Mungu, niwekeni gunia hapo nipandishe mori. Majukwaa tunayokaaga nayo yanakuwepogo na mambao alafu yanawekwa makitambaa au uongo? Leo kuna mgomba, tena mgomba mbichi, mgomba hai. Tuko kwenye jukwaa hai, tunaenda kuhakikisha Meru yetu inakuwa hai na Tanzania yetu inakuwa hai kwa jina la Mama Samia Suluhu Hassan.